Hawana deni kwa Kenya sasa.
Hawana deni ingine na Ruto.
Yaani 35 years.
Hamuna deni na Ruto.
Unataka nini? Sasa hivi maendeleo Bungoma.
Watu wa Central mmelindwa sana.
Asante sana Mr. Speaker, Omosh Jakababa 1 hour. Mada yenye iko hapa sitaongea hata mmoja. Niko na mada yangu yenye inanisumbua mimi kama Omosh.
Omosh,
Mambo ya Museveni.
Ongelea mada yenye iko hapo.
Asante sana Mr. Speaker. Mimi Omosh Jakababa wana, mimi ni Mkenya original. Mambo ya Museveni inihusu. Na Wakenya wacheni kudanganya majinsi wa Uganda. Museveni sio Ruto. Kuna wenye walijaribu wote waliwekwa sela. So mambo ya kuambia ati majenzi ya Uganda ati muende maandamano, mjaribu. Naenda kwa mada direct, Mr. Speaker. Mada yangu, nimeona saa hii Raila Amolo Odinga yuko Kenya wakiwa na mtu yake William Samoei Ruto, rafiki yake wa karibu, ndugu yake. Na hapo nyuma si mnasikia venye alikuwa anaongea ati sasa hivi wameshika urafiki wa Kenya. Sisi raia sisi tunachezewa akili kusema kweli. La, nimeshangaa mganga mchawi anavaa sufuria kwa kichwa ati wanapona na Ruto gari moja. Raila bwana Kenya imeisha. Mimi kama moja kababa sijafurahia mambo ya handshake ya Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto. Sasa hivi wameenda kuleta pesa. Unajua nani atalipa? Wewe mwenye una ndio utalipa.
IMF.
Hawajali.
Director wa IMF.
Hadi sasa hivi tunaambiwa ati Honorable Raila Amolo Odinga ameenda kujenga ofisi yake sasa hii na hajachukua.
Abebe Haile Selassie.
Wengine wanasema ati Raila Amolo Odinga ataanguka. Raila honyu kwa kule raundi. Baba, ukikuja raundi umeibiwa. Baba, ukirudi umeibiwa. William Samoei Ruto, ulisema vizuri utasaidia Raila Amolo Odinga apate. Macho yetu yote iko kwako. Ruto akianguka tunaenda kwa Raila. Raila akianguka tunaenda kwa Ruto. Alisema vizuri Raila Amolo Odinga anafanya nini? Atapata. Amesema raundi ataanguka. So wacha tuweke maini yetu. Wacha tuweke maini yetu, atapata. Na mimi kama mmoja akababa 1 hour nimesema sijafurahia. Majiezi walikuwa wamefinya Ruto kwa kona. Karibu Ruto aende nyumbani. Mimi nashangaa tena huyu mwenye mtu wa kitendawili. Mchawi. Amsaidie tena Kenya. Na Wakenya wanaumia. Sasa hivi kuna watoto wengi waende shuleni. Watu wameungana. MP mzima mwenye koma kila anapanua mdomo. Anasema ati hiyo 2017 hatuko kwa serikali, ati sasa tuko. Kumpafu wewe. Hata hana adabu. Ati kama wewe ni mnyonge, unyongeke zaidi. Ati Kenya kuna wenyewe. Basi Ruto tuuze. Kila mtu upepe zake ame. Tuone penye tutaenda.
Maji na ushauzwa.
Ati wewe ni Mkenya, umezaliwa Kenya, umesoma Kenya. Kwenyu hauna amani. Mtu anatoka from nowhere anaingia Kenya, hakuna kitu anafanyiwa. Ikifika jioni polisi anakuja kuchukua 50 bob. Wewe ni Mkenya anachukua kwako 1000.
Nenda wapi?
Tuko Kenya gani?
Supite huko.
Wewe ni Mkenya, umezaliwa Kenya, polisi anachukua 1000. Mtu ametoka nje ameweka biashara yake Kenya, polisi anachukua 50. Unapata mtu ametoka Sudan, penye tulitoka sisi Wajaluo. Hakuna freedom kukuliko. Wanasikia vizuri, wanaweza fanya kitu yote yenye wanataka.
Point of information, Mr. Speaker.
Sitaki maswali mimi. Sasa sitaki.
Nataka kuinform Omosh.
Yangu ni kukumbusha memba kwamba sisi Wajaluo tu kutoka Sudan. Kenye tulifanya, tulipitia Sudan. Tulitoka Egypt, tukapitia Sudan, tukateremka hivi.
Oh.
Haya, asante sana. Itabidi turudi penye tulitoka.
Yaani we ndugu yetu Wajaluo amjui mlitoka wapi?
Mr. Speaker, Mr. Speaker, there is somebody in the parliament.
Muite hapo haraka.
Mwite hapo haraka.
Here's something good.
Yes, Mr.
Good news.
Speaker, our dress code.
Hebu ita huyo kijana.
Ita huyo kijana.
Afanye nini? Apitie kule.
Hakuna ripoti mzuri.
There is somebody.
Ah, ripoti gani? Pita huku.
Achana, Omosh endelea bwana.
Pita huku, pita huku.
Ametoroka sijui.
Pita huku. So Omosh ako na nini?
Omosh endelea.
Endelea. Omosh endelea.
Hakuna nini?
Amekuwa na karatasi kubwa hivi.
Ha?
Mr.
Amekuwa na karatasi kubwa hivi.
Speaker, just ignore, just ignore.
Ni kitu serious.
Ako na mahindi.
Mtu ako na jaba ni wewe.
Ah, bwana Omosh endelea, wewe anaongea na simu.
Allow that guy.
Bwana simu si unaenda kando kule.
Oya, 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 heshimu bunge, heshimu bunge. Ha? Hapa important hapa.
Simu si unaenda kule.
Ni Raila nakupigia manani? Ni Gachagua. Kama ni utaenda huko.
But simu unaenda kando. Simu unaenda kando.
Ama sasa hii Kenya maybe useme Gachagua amekupigia ama Raila. Ama Babu Owino. So Mr. Speaker, nikiendelea jana nimekuwa kotini. Bwana Kenya saa hii bwana, watu wamechoka Kenya. Yaani muda anaingia bwana, unasema tu nasemaga niko na roho. Sina roho. Niko na maini. Sina roho. Ati unafanya kitu mtu anafanya. Nimeona jana mtu ameingia Milimani Law Court. Lakini baada ya kusema tu kweli, tupewe haki yetu. Ukishika mtu, sheria inasema in 24 hours. In 24 hours. In, yani ndani yake ya 24 hours inafaa mtu akuwe kotini. Na serikali ya Kenya ifanyi. So, sisi kama wafuasi wa Raila Amolo Odinga, hii nimejua nitaongea watu wengine. Ukipenda unichukie. Nitaongea ukweli. Ukipenda unichukie. Lakini mimi nasema bila uoga. Honorable Raila Amolo Odinga, umetuangusha. Mambo ya handshake ya Ruto umetuangusha. Baba, watu wanaumia. Ule mali kuibia. Akaiba kura yako. Ati si nyinyi marafiki. Tumetusi Ruto, tumetusi Ruto hadi sasa tuanze kusifu Ruto tena.
Na 2 weeks ago ulikuwa unasifu Ruto hapa.
Sitaki Ruto. Tumekuwa na kidonda juzi.
Wewe unaona ni mweupe kama
Tumekuwa na kidonda juzi. Kidonda yapona.
Ruto ni mweupe kama pamba moshi. Tuambie hivyo bana.
Ruto sio meupe kama pamba.
umebadilika.
Watu wanaumia.
Si uende tu huko.
So, ikifika 2027, mimi najua 2027 wewe bado unasema William Samoei Ruto.
Wanaanguka nayo.
Oh, 10 years, wewe ni kumbavu sana. Hata huna adabu.
Hata ukituambia the same.
Ati Ruto tena aenda miaka 10.
Wapi?
Sisi wote Kenya itakuwa. Hakuna mtu hata mmoja ataenda shuleni.
JKA already shapewa hii.
Wataiba yote.
Psychology waliongezewa wenye walikuwa wanalipa 67 wanalipa 86.
Wamechukua pia Wandayi. Ati ndio akuwe na stima. Saa hii hata stima hakuna.
86 minus 72.
Ameongeza token kwanza.
Na ile inawako moshi.
Hakuna stima, hizo ni sola, hakuna stima. Ruto ni bwana, ukitaka mtu mjanja hii Kenya ni William Samoei Ruto. Anajua hakuna mwenye anaweza mpinga.
Na HELB imepunguzwa.
Amechukua Raila Amolo Odinga na watu wake wameweka kwa mfuko.
Keep thao sita.
Wameweka kwa mfuko. Sasa hakuna mwenye anatetea wa Kenya. Babu akiongea kichwa yake inapigwa kaa chini. Hati wakati wa maandamano Babu Owino ni mzuri. Wakati wa watu wanawekwa kwa meza, Babu Owino ni mtoto. Ukitaka kujua Babu Owino ni mtu mkubwa, mpe bibi yako. Kama atapea mimba ndio kusema ni mtoto. So Babu Owino venye umeanza hivyo, ng'ang'ana. Hata Raila Amolo Odinga hakuna mwenye alimshika mkono. Baba yake alikuwa anang'ang'ana na yeye.
Mama yake anambia hapana, sitaki kufanya hii, na anaendelea tu. Naendelea tu. Kakuwa mtu. Sasa hiyo tu Wajaluo tumeanza Kiswahili mingi. Na sisi ni wasaliti. Wacha tuongee ukweli bwana.
Waambie bwana.
Hakuna bwana place yoyote yenye William Samoei ametembea kwa hii Kenya.
Kama
Hakuna mahali popote alikaribishwa kama Luo Nyanza.
kweli.
Kama Mungu. Na anawaletea uongo.
Tumetenga.
Mnakaribisha uongo juu ya gari.
Tumepanga.
Anatenga
Na watu wa Mount Kenya wenye wako hapa, watu wa Mount Kenya. Watu wa Mount Kenya.
aterere.
Nasikia mnasifu hapa Rigathi Gachagua. Honorable Rigathi Gachagua. Kama unataka kujua Ruto hakupendi, Gachagua mimi nakwambia Ruto hakupendi.
Eh, hawa.
Angalia vitu zote amefanya Luo Nyanza. Niambie hata moja amefanya Mount Kenya, hakuna.
Maombi anapeleka Sunday.
Ati akipeleka maendeleo maombi kwa kanisa.
Hiyo ndio wanataka.
Rigathi Gachagua, simama na watu wako.
Si walitaka
Simama na watu wako. Wewe unachukuliwa tu twende Mount Nyanza. Na bado watu wewe pia unakuja ati watu wa Mount Kenya munipendi. Watu wa Luo Nyanza wananipenda. Sema wengine, sio wote. Ati wanani. Ungesema nimeona watu wawili watatu wananisupport, hey, hey. Sio kuja hapa kutuambia mambo ya mambo. Sasa watu wa Mount Kenya, oh, hii kile tunapitia nyinyi ndio mlitupea. Mkasema si uchawi, ni maombi. Kusema president ni ndugu ya Yesu, toka nitoke. Toka nitoke. So bwana, wacha kunichero na hiyo kitu bwana. So mimi nikimalizia Mr. Kuna speaker, wacha niongee bwana.
ah wako bwana.
Haonekani, ona ni kizima. Ni kizima ona muonekani.
Nikimalizia hata mimi najua mimi ni mweusi.
Awe mwisho wajana huyu.
Ndugu ya Salva Kiir bwana.
Au
Aja huyu bwana.
So imefika wa Kenya, tuchukue kura. Ikifika 2027 piga kura, enda kwa nyumba.
Ruto nyumbani. ID ni expensive.
Kalonzo tumie uchawi.
Kalonzo, hata kama ni mnyonge aje, Kalonzo tunajua vizuri.
Yeye ndio tumekuwa, yeye ndio tegemeo.
Wewe ndio tegemeo letu. Na wacha tu tuongee ukweli.
Ngoja.
Wacha tu tuongee ukweli. Unajua kwa saa hii tuseme tu ukweli. Hakuna mtu mwingine. Ni Kalonzo tu, hakuna. Tumia nyuki yote. Siku ya kuvote. Sio tunaambia uchawi uko Ukambani.
Tumia Ruto.
Tunataka kuiona.
Tumia. Tafuta wachawi yote. Tupige kura, waende kwa nyumba. Lakini tujaribu juu chini. 2027 Ruto nyumbani.
Yes.
Waende Sugoi.
Nimechoka na yeye.
Mimi hata nilikuwa najua mtu wake kwa president utafaidika. Nimeona Wakenya wanalia kushinda kila mtu ike.
Hadi meenda
Hao wanalia, mimi nilikuwa nadhani maybe Raila kuwa president nitakaa tu kwa nyumba. Chakula inakuja, nataka kuku. Simo ti. Baba ni president. Leta. Hakuna. Hakuna. Watu tunaumia. Mafuta ikipanda imepandia kila mtu. Uwe Mjaluo, ikue Kikuyu, imepandia kila mtu. So mwenye nasifu William Samoei Ruto. Unasifu Ruto ndiye president ya Kenya. Kitu ya kwanza wewe sio Mkenya. Ya pili ulipi rent. Ukwe unakuwa wewe mwenye umekomaa akili. Hizi vitu zote huyu jamaa anafanya uoni. Hatuoni Ruto anafanya. Anatenga. Nita Mr. Nita.
Tenga mara mbili.
Nitafanyia nita. Nitafanyia. Bana ongea mtu wa Kenya.
Ongea bwana.
Thank you sana Mr. Omosh.